Na mwanamichezo, tumekutana na yule mzee ambaye amempoteza mwanamke kwa sababu ya ushabiki wa mpira. Ina maana kwamba yeye anauthamini sana mpira kuliko mwanamke. Tutakuja kuyajua hayo. Jina langu ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Mawala Bakale. MZEE Kadege, unaonekana umeshika tumbo tu, mwanamke amerudi?
Mwanamke bwana bado hajarudi ndugu yangu. Yaani ndio maana naona majozi hapa nilipo. Mwanamke bado hajarudi. Mashabiki wa Simba au bwana Mnandi na wenzake wanataka kwamba ni mwanamke yule ni mpaka kumgomboa ni 100,000. 100,000 ni wapi?
Mgomboa anatakiwa kutoka 100,000.
Kwa sababu unajua shida nilipo bugi mimi tulisainiana. Tulianguka saini pale Chang'ombe polisi pale. Hilo ndio kosa. Na ndio maana akanibana. Kweli mimi nitapeleka 100,000 nichukue mke wangu, kwa sababu mke wangu mimi na shida naye. Tuna watoto 6 na watoto sasa wako peke yao.
Kutokea huo muda wote umekaa siku ngapi ujienda kumchukua mke wako? Leo ndo nataka uchukue mke wako. Shida ilikuwa nini? Labda unamwacha mke wako kwa kina Mnandi. Unawaamini watu wa Simba mzee wangu?
Wamfanye nini bwana? Mke wangu mzee bwana. Mke wangu mimi mzee, nimekwambia nimeshamzalisha watoto 6. Sawa, na mzee watamfanya nini? Na wale mashabiki wanaokuja kumchukua Simba ni wale wadogo wadogo. Wangekuwa watu wazima ningejua hapa kuna hatari. Lakini vijana tumekuja kumchukua na wamemweka sehemu salama. Umeona bwana, tena wamemtafutia hoteli nzuri, sijui hapo Msimbazi karibu na klabu yao pale, anakula nini, wamemweka pale.
Kwenye hoteli kabisa.
Wamemweka pale anakula vizuri nini, nashukuru Mungu kwa hilo.
Sasa kwa mfumo huo atarudi kweli kama amepelekwa kwenye hoteli? Maana hujawahi kumpeleka kwenye hoteli wewe.
Anarudi kwa sababu kashazoea, tumezoeana. Tuna miaka 35. Miaka 35 mpaka nazaa watoto 6, nafikiri mchezo. Kwa hiyo amenizoea mwenyewe, alikuwa analia wakati alipomchukua. Umeona? Na hata hivyo analia anataka kurudi nyumbani. Ndio maana nimekwambia hivi, nitaenda kuuza hata bata wangu au kuku wangu, nipate 100,000 nikamgomboe mke wangu leo hii au kesho utasikia wewe kwenye vyombo vya habari kwamba mke wangu nimempata.
Baadhi ya mashabiki wa Young Africans tumezoea kama akina Shetani wa Yanga ndio wanaweka hizo ahadi, na mara pengi huwa wanaombaga radhi baada ya kutokea kwenye lile swala, baadhi ya mashabiki wa Simba kuwa serious. Pengine unawaambia nini mashabiki ambao wanapenda kuweka ahadi hizi, especially kwa watu wao karibu sana?
Kwa mimi sisubutu tena. Maana mimi nilichukulia kama masiala na nini, nikajua kwamba ni vitu vya kawaida tu. Lakini Simba wakalichukulia kwa ukubwa na wakachukua mwanamke wakaenda kukaa naye. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nimeomba sana, nimewaomba sana lakini imeshindikana. Mpaka nikawa sasa wakataka 100,000. Nikawa na mfukoni na 2,000, nikawapa 2,000. Kuna mshabiki mwenzangu mmoja anaitwa Nasolo, akanitolea 100,000 tukawapa, wakakataka tukatu mpaka mwanamke ameondoka naye. Lakini sasa hivi wamekubali, nimeongea nao kwamba wamesema bwana tumekubali, tafuta 100,000 lete umchukue mke wako. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Nashukuru kwa hilo. Siku mbili nitaenda kumchukua mke wangu. Kati ya leo au kesho. Lakini sisubutu tena kuahidi na we bwana. Siku tatu nne niko peke yangu, watoto wanalia mama yuko wapi, mama yuko wapi, na wadanganya mama kaenda Dumila huko Morogoro, yuko Dumila kaenda kuwaona wazazi wa babu yenu, bibi yenu kaenda kumuona huko. Kumbe mwanamke yuko hapo Msimbazi.
Watoto wadogo mpaka wadakai nao wanakuwa wanakubali.
Wengine wadogo, wengine wakubwa wanafanya kazi zao. Wamenipigia baba vipi, naambia mama yenu kaenda Dumila huko. Mbona tumemuona kwenye klipu, naambia hamna. Kaenda Dumila huko wale wakubwa sasa. Nimewadanganya tu watoto hawa.
Tuzungumze kuhusu soka. Mmewaacha pointi 5 wa watani wenu kutokana na sare ambayo mmeitoa kule Meja Jenerali Isamuhyo. Na mna mchezo kesho dhidi ya KMC. Pengine unauona mwenendo wa ubingwa ukiwa karibu na Young Africans?
Usiseme kwamba tumetoa sare, sema wametoa sare.
Lakini sio mmecheza wote?
Sawa, lakini wao ndio waliotoa sare. Kwa sababu sisi kipindi cha kwanza walitubana, wakatushika wakapata goli 2. Sawa, mpaka tunakwenda half time 2-1. Tulipoingia sasa vyumbani, kuja kutoka ndio na
hamjaingia vyumbani, rekebisha kauli yako.
Tumeingia vyumbani.
Mlienda kuna nyumba kule. Kuna nyumba yenu
nyumba hiyo kwenye nini tumeingia vyumbani. Hiyo nyumba ilikuwa ina vyumba. Na haya malalamiko Simba nyinyi wameshazoea, nyinyi hamjazoea tu Simba. Simba wanapokutana na timu yoyote na Yanga lazima walete malalamiko. Sasa hivi hawaongei kwa sababu ile penalti ilitokea kwa Yanga hawaiongelei ile. Mtu kakabwa kabisa mpaka chini, ile hawaongelei. Wanaongelea vyumbani wamiama sasa. Lakini nakwambia hivi, Simba na Yanga wanapokutana malalamiko lazima yawe mengi. Simba ndogo Yanga kubwa jamani, kwa nini hamuelewi? Yaani Yanga inashindana yenyewe kwa yenyewe. Msifanishe na Yanga hii na Simba hii. Malalamiko kwa sasa hivi ninavyokuambia kesho tunacheza na Mbeya, tunacheza na KMC. Utasikia refa atafukuzwa, utasikia siku makocha hawafai, utasikia sio wananunua mechi, utasikia sio wakila wanakula sana, utasikia sio nini. Lakini yote malalamiko yanakuja kutokana na kukutana na mzigo mzito. Wewe angalia beki wa Simba alivyoburuzwa na Okero yule. Katembelea mikono, miguu, pua zote matope tupu mpaka mimi namuonea huruma yule. Yaani yule Msouth Afrika yule. Na anaaga anasema hivi anarudi kwetu bwana kwa mtindo huu. Nisije nikavunjika nikamlemavu mimi.
Tulichoshangaza na kitu kimoja MZEE Kadege. Baada ya sare ile mashabiki wa Young Africans mlionekana kuwa na furaha isiyo ya kifani. Pengine hamkutarajia kutoa sare, mshaona kabisa mshakufa kwenye ule mchezo.
Sasa unategemea kwa mfano kama goli mbili zile ndio kapata Yanga. Wewe unafikiri zingekuwa ngapi zile? Sio tungirudi kule kwenye 5 6 7. Kama sisi ndio tungepata goli zile mbili haraka haraka. Wewe unategemea nini pesa? Ingekuwa 6 7 8 huko.
Lakini walipata wao kwa sababu ni wadogo, tukawa press, tukawachezea nusu uwanja. Yao Kouassi, mwaja Magalo, mwaja Majalo, waja Yalo, tuwasalisha magoli, tunakwenda ngoma draw. Lazima sasa tuwe na furaha kwa sababu tumeenda kusawazisha. Sawa bwana.
Tunategemea yale.
Hatukategemea wale kwa timu gani ile? Sema tulishangaa kwa sababu wao mbona wadogo alafu wanakuja leo vipi?
Hasa furaha ilitoka wapi?
Sasa sisi tukajua kwa sababu sisi ni wataalamu, wazee, sisi wazee wa Yanga. Tukajua wanakula matunda ya zabibu, ndio maana kipindi cha kwanza wakaja juu, alafu wakachoka. Tukaja kwao sasa.
Patia juju.
Kama kawaida. Sasa unauliza hiyo tena rafiki yangu, hivi hivi rafiki yangu kitoka kwa sababu wewe muangalie mbeki wetu yule Zile Mwenda yule. Kama kamwagiwa maji yule Chama mwenye miaka 70 anapita tu, anakwenda tu, anakwenda anavyotaka, anafanya anavyotaka. Anamfanya Mwenda anavyotaka. Chama na miaka 70, Mwenda na miaka 17, yule na miaka 70 akawa yule ana kasi kuliko Mwenda. Ndio tukagundua kumbe hapa kuna jambo. Ngoja off time, rekebisha, funga luku. Wanalia sasa hivi. Wanalia hivyo. Na hawa wanachokwambia hata CRDB wanajivunja, wanajitoa, wanajua tukikutana nao tutazalilisha.
Ile wakati wao ndo wanaitaka SRB ile mkutana nayo tena.
Thubutu, wanakudanganya nani? Hawa wanaongea mashabiki, lakini wenyewe viongozi wanajua moto wa Yanga. Nimekwambia Yanga inajifananisha yenyewe hapa Tanzania. Nyinyi mbona mwelewi? Wewe unavyomwona yule Okelo pale Simba, kuna mchezaji kama Okelo pale Simba nzima pamoja na mashabiki wao wote. Ndio Okelo mmoja yule. Hivyo unafahamu mchezo na Okelo wewe?
Kwa Simba na mashabiki wake wote.
Wewe mpaka yule Luo Shwari, Suluo Shwari kutoka Afrika Kusini kangoka pua, kangoka meno, matope tupu. Pigwa chenga moja hatari ambayo haijawahi kutokea. Chenga zetu tulizionaga zamani kwa kina Zidane huko. Tumekuja kuona juzi hapa kwenye uwanja wa Jesemundo hapo. Oh, mchezo kweli wewe.
Nilizungumza mmoja wa shabiki wa Simba Sport Club na alisema kwamba mashabiki wa Young Africans inaonekana kwao chenga kama zile hazijawahi kutokea, ndio maana wanashangilia ile chenga ya Allan Okello. Ukumbuke dabi ambayo ilipigwa kule Guantanamo Bay. Zimbwe Junior wanakuambia aligeuzwa geuzwa sana Libasse Gueye, na wao wakawa wanazungumza kwa nini Simba hatukuweka sherehe ile kwenye chini chenga. Inaonekana nyinyi mna ile hamjapata ile hamasa ya kupata chenga kama zile.
Sasa Mohamed Hussein kweli aliburuzwa kwenye matope, ulimuona akachafuka pua, kangoka meno. Yule Mwafrika Kusini kangoka meno, alivyo ile chenga kangoka meno, ndio maana ile chenga inauzwa shilingi 5,000. Yaani ile chenga ni chenga adimu ambayo duniani haijawahi kutokea. Wamepita kina Ronaldo, si kina Zidane, hizi hizo. Si kina Kisavi, si kina Nesta, si kina, hajawahi kupigwa mtu chenga kama ile. Hii chenga dunia nzima ndio chenga ya kwanza. Sawa? Yaani bora hata alivyokuwa hajafunga. Kwa sababu kama angefunga ndio ingekuwa ndio kuzalishana, kazalishana ndio kabisa tungepata kesi nyingi hapa. Leo tuna kesi kwamba tumeingia vyumbani. Sasa nataka tukavalie wapi? Si vyumbani. Kwa tuvalie hadharani.
Sasa mlienda kwenye nyumba, sasa mnatakiwa muende kwenye vyumba ambavyo mmevenda wenyewe.
Wanajuaje labda ndio vyumba tulivyopangiwa, wao wanajuaje? Labda TFF walituambia mkitoka hapo mwingieni mule, wao wanajuaje? Alafu mimi nakwambia hivi, hii hata kama ukitengeneza brand ya kutafuta kesi. Kwanza ulishakuona Yanga anapata kesi wanashindwa. Yaani katika nchi.
Kesi ya Morrison. Kesi ya Morrison.
Sio alikimbia hapa, sio alikimbia jabu hapa sawa.
Morrison sasa alishinda.
Walishinda subutu, subutu. Walikuja kuomba radhi pale, nyinyi hamjui. Benchi la Simba na viongozi wake na wote walikuja kuomba radhi pale kwamba tumechokoza kitu kikubwa. Wewe hata ule Huruma unamwona Huruma sasa umemwona. Huruma sasa alikuwa na kilo 75 kabaki na kilo 10 tu kuichokoza Yanga. Kumbe hujui na nakwambia jana au leo anaanza kuburuzwa mahakamani kwa sababu ya kuomba radhi. Wakati mimi nilimwambia kama mzee, Huruma omba radhi, umechokoza taasisi kubwa. Huwezi kushindana na Yanga katika nchi hii. Nimekwambia afadhali ushindane na kitu chochote duniani kuliko Yanga. Na maana mimi nawaambia kila siku Yanga ni kubwa kuliko timu yoyote duniani.
Duniani tena.
Nakupa mfano sasa. Real Madrid ya Barcelona, ile Madrid ya Spain ile, wale wana mashabiki mtaani kwao kama hapa. Kaburi moja hapa, sisi wote tunakuwa Madrid. Ukaenda Barcelona vile vile, ile kisiwa kile cha Barcelona kile, wale ndio mashabiki wa Barcelona. Ukaenda Afrika Kusini sijui nini Mamelodi, itakuwa mashabiki ni wale wa mtaa ule, watakuwa mashabiki wa Mamelodi. Lakini Yanga Watanzania wote mpaka nje huko Marekani wapi wote wapo Yanga. Hawana mpaka wao. Sawa? Wao hawako kwenye mtaa, wamechukua Tanzania nzima. Kwa unaweza kushindana na Yanga wewe? Mtu yote atakayeingia kushindana na Yanga, huyo ameumia kuanzia kimpira, kinini, chochote, kivyovyote vile. Hata ukitaka mambo yetu yale ajabu ajabu, wewe huwezi, ninachokwambia.
Uchawi.
Huwezi. Sisi tumejipanga bwana.
Na kuna clip inatembea ile, maana mnamwaga mwaga juju.
Nasema sisi tumejipanga nje, ndani, juu, chini, katikati, kokote unakotupeleka sisi tumejipanga. Sisi tuna uchungu bwana. Wewe miaka 4 sisi tulikonda, sio kukonda katika nchi hii sisi. Yaani miaka 4 unatembea una mawazo, nakwambia watu wanakwambia kibao lilazwa Temeke Muhimbili, watu wana visukari, si pressure, si nini. Mpaka tukakaa kikao si wazee, si kina mzee Kadege, ndio unaona haya malalamiko haya. Mara kocha huyu hafai, mara wananunua mechi, mara GSM siku afanyaje, mara magodoro hawataki kulalia. Wakati mimi toka nizaliwe ninavyoniona, sijawahi kuvaa nguo yoyote, iwe bungeni, iwe wapi, iwe kwenye vikao, iwe kwenye misiba, ni nguo ya Yanga na timu ya taifa. Hizo nguo mimi navaa jezi tu. Mimi hata ukiniambia popote mimi naenda na jezi ya Yanga, ndio naelewa mimi duniani. Na ndio maana nakuwa na furaha sisi.
Tumalize na mchezo wa kesho. Pengine kwa Young Africans unatarajia matokeo ya aina gani?
Yaani hao KMC watusamee.
Kwa sababu KMC sasa hivi tunasema sasa hivi kama tunaenda kuchukua sijui maiti iko mochwari tuseme, au sijui tumie jina gani sijui. Kweli ndugu zetu wametukabidhi mpaka uwanja, uwanja umekuwa mali yetu. Lakini watusamee, sisi nataka kombe. Kwa hiyo kipigo tutakachompa KMC goli sio chini ya goli 4 au 5, mimi nakwambia. Na kocha naye atafukuzwa. Ataambiwa Yanga anunua mechi. GSM ukafanyaje? Si kanueni magodoro jamani, mlali kwenye magodoro mazuri, kunyweni maji ya GSM, mbona mna matatizo?
Shukrani sana.
Haya, asante, nashukuru sana.